Kijijini kwetu kuna nini katikati?
Mwenyewe hapa mimi sijui chochote. Ila tumwachie tu Mungu. Mungu ndiye anajua yote.
Chawi.
Mwenyewe nashangaa.
Sio yeye.
Tunaomba miungu ya ardhi ya Kapoka, mtusaidie kupambana na wachawi.
Tabiri. Ndio. Karibu. Unaweza ukakaa. Sisi ni bahati. Kwa nini? Janet. Njoo. Mtabiri. Ndio. Unaweza ukakaa.
Mtabiri wetu simama utuone, tuambie njia iliyo mbele yetu, tufunulie siri tusizozijua, tupate nguvu ya kushinda giza. Watoto wanalia, wazee
Sana mtabiri.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa ujio wako.
Ndio.
Mtabiri, mbona mvua inanyesha mfululizo siku 4 bila kukata?
Hilo ndio jambo ambalo limenileta kwenu. Kiukweli mizimu imechukia sana, kwa sababu tangia kijiji cha Himaya Kapoka kipate amani, hakuna mtu yeyote mwenye kutembelea kule mizimuni. Kwa hiyo jambo ambalo limenileta hapa ni kwamba nendeni mizimuni mkaiombe.
Okay, sawa.
Ndio.
Sawa. Tutafanya hivyo.
Sawa.
Tunafanya.
Na hakuna kitu kingine?
Hakuna. Acheni mimi niende. Okay, sawa.
Tunashukuru kwa nyota mbili zinatulinda usiku na mchana. Ni ngao yetu dhidi ya mabaya, ni nuru ya Kapoka milele. Zinaangaza juu ya kijiji chetu, zikitufunika kwa baraka. Hakuna mchawi atakayeshinda kwa nguvu ya miungu yetu.
Jamani, kuna nini?
Tumemwona mchawi.
Ha, mchawi?
Ndiyo.
Mwemwe au fi? Kweli.
Pole pole, sauti za ngoma.
Mzee, tumeona wachawi.
Naam. Ah, kwa hiyo maana wachawi wameanza kuingia humu.
Ndio.
Sasa utafanyaje?
Sijui. Sijui.
Usiku na mchana, Sampa na Samu wametuzunguka, wanatupa hofu ndani ya mioyo, wanaangusha watu bila sababu.
Mwamba ule. Kuna nini?
Mkombozi. Tumekutana na mchawi.
Mchawi?
Sehemu gani huko?
Kule wote tunafanya.
Okay, sawa. Tutalifanyia kazi. Mnaweza mkaondoka.
Pia msiwe na wasiwasi.
Sasa nimesharudi. Nataka kijiji cha Kapoka kiwe kwenye mikono yangu. Yaani nitakunywa damu, nitatawala kila tawala zote. Ngoja niwaite vijana wangu. Samba.
Naam.
Naona mmesharudi sasa.
Ndio.
Ndio.
Ni muda mrefu sijala nyama na sijanywa damu. Sasa?
Ndio mkuu.
Nimerudi tena kwa mara ya pili. Nataka nyama, nataka damu. Sawa?
Ndio mkuu.
Sasa nawaagiza, yaani nawatuma mtembee kwenye hiki kijiji chote, kila sehemu ya kona, sawa?
Ndio.
Mtafute vitoto vichanga vichanga, wazee wazee, wamama, wana kijiji wote mniletee damu hapa, sawa?
Ndio mkuu. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya kalio. Nyama nyama nyama.
Jitahidi kiti cha uchifu kiwe kwenye himaya yako. Huu utawala wa kichifu lazima ubaki mikononi kwako. Na asubuhi kuchapo usikose kufika kwenye kaburi langu, malikia wangu. Kuna nguvu za ziada nitakupatia. Na kuahidi malikia, na kuahidi malikia.
Chifu wangu. Chifu wangu.
Wewe.
Mlumendo. Ndo leo elimu alimu hapa kiziba. Kise. Kizaba.
To dungeons deep and caverns old.
Ọ bụ gịnị ka m mere ụwa m ji dịrị m etu a? Gịnị ka m mere ụwa m ji ata m ahụhụ? Ọ bụ gịnị ka m mere ụwa m ji esiri m ike? Gịnị ka m mere ụwa m ji jọọ njọ? Onye ka m mejọrọ? Ọ bụ onye ka m chọrọ okwu? Onye ka m Ọ bụ gịnị ka m mere ụwa m ji dịrị m etu a? Gịnị ka m mere ụwa m ji ata m ahụhụ? Ọ bụ gịnị ka m mere ụwa m ji esiri m ike? Gịnị ka m mere ụwa m jiri jọọ njọ? Onye ka m mejọrọ? Ọ bụ onye ka m chọrọ okwu? Onye ka m kabiri ome di ya? Ụwa m, onye ka m siri taa? Onye ka m kpọrọ iyi? Ije ụwa mee, ụwa siri ike. Ee, ije ụwa m, ee, ụwa fụgbue m.
Vijana, bila shaka tumeshashiba damu na nyama.
Ndio, hakika.
Sasa inatakiwa tuingie kwenye kazi. Una wazo gani bwana Samba?
Nina wazo moja mkuu. Kumbuka Malkia yupo, na kama yupo kile kiti anakimendea mendea mkuu. Unaonaje tungemfuata tukamshawishi tuungane naye mkuu?
Samba, achino na kutemerwa Samba. Sasa vijana, inabidi tuingie kwenye kazi, sawa?
Ndio mkuu.
Ọ bụ gịnị ka m mere ụwa m ji dịrị m etu a? Gịnị ka m mere ụwa m ji ata m ahụhụ?
Muombeni.
Mwamba ule.
Ningo.
Kuna nini?
Tulikuwa katika matembezi yetu, tumekuta mtu kauawa kule, kifo cha kutisha sana wakombozi.
Sehemu gani huko?
Kule misituni, alikuwa akisonya kuni.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Sawa.
Mwambeni.
Enyi mizimu ya Kapoka, tunaombeni mtusaidie. Mvua inanyesha mfululizo wala hata haikati. Tunaombeni mtusaidie.
Wachawi wameanza kuonekana. Tunaombeni mtusaidie. Tunaombeni mtusaidie. Vifo vya kutisha vimeanza kuonekana tena. Enyi mizimu ya Kapoka, tunaombeni mtusaidie.
Ondokeni, ondokeni. Pane vitu vya kula, mwaleti milomo ba. Tukakasi. Ondokeni, ondokeni.